Naam, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Mpira wa miguu ni kiburudisho cha walio wengi, una sheria na kanuni zake, lakini wachambuzi ndio ambao wana jukumu la kututoa ukakasi kwa yale ambayo tunayaona katika mpira wa miguu. Niko na mchambuzi kutoka Azam Media, Dominic Salamba. Naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Makwesa nyuma ya kamera na kukaribisha katika majambo makubwa kwelikweli. Tunafahamu ni maandalizi ya kuelekea msimu wa mwaka 2023-24. Kabla sijaenda kufungua mahojiano yangu, tunapewa nguvu kubwa sana na ABC Emporio, tunapewa nguvu kubwa sana na Royalty Visa Card, tunapewa nguvu kubwa sana na Kabi Bricks Group of Company Limited pamoja na Printers Service Support. Hao wanashughulika katika shughuli mbalimbali. Katika skrini hapo utaona ni namna gani wanafanya kazi, lakini pia usisahau kuwasiliana nao kwa huduma mbalimbali. Leo tunakwenda kuzungumzia klabu bora Afrika Mashariki na Kati, klabu namba 9 kwa ubora barani Afrika. Niko na Dominic Salamba. Kaka, salamu alaykum.
Salama ndugu yangu, za kwako?
Salama za siku mbili tatu.
Tunamshukuru Mungu.
Majukumu ya kazi,
Bwana anaenda vizuri kama unavyoweza kuona saizi tuko vizuri, tunaendelea vizuri.
maisha yanakwenda, lakini familia naona mapumziko hivi sasa.
Maisha yanakwenda kidogo, tumepumzika, majukumu ya michuano mbalimbali imeweza kutamatika, mweza kuwa shahidi, na saizi ni muda wa maandalizi kuweza kujiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo wakati wanajiandaa na sisi pia tunakuwa tunajiandaa pia.
Kama unajiandaa utueleze Dominic Salamba anajiandaje kuelekea msimu mpya mwaka 2023? Mna uchambuzi wa mambo chungu mzima ndani ya Azam Media. Unajiandaje kwa burudani mashabiki wa Dominic Salamba?
Nafikiri kwanza kubwa ni kuendelea kupitia kwa maana ya kanuni mbalimbali katika ligi, lakini pia kuangalia wachambuzi wengine wakubwa katika maeneo mbalimbali wanavyoweza kufanya kazi zao, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kupitia baadhi ya mafunzo ambayo tulikuwa tunapata ya ualimu, kuweza kujua na kujikumbusha, na wakati mwingine unapata muda wa kwenda viwanjani. Kwa hiyo ni muda ambao unafanya wakati mwingine kwenda kushuhudia baadhi ya mechi na kuweza kuhusia katika mambo ya kiufundi, lakini bila kusahau kuendelea kujifunza, sababu siku zote lazima uendelee kusoma ili uweze kuwa na vitu vipya, kwa sababu watu wanapenda kuona katika msimu unavyoanza sio tu timu zinakwenda kusajili, lakini na sisi pia kama ambao tumekuwa na dawa ambao tukizungumzia mpira, lazima pia uweze kuwa na vitu vipya ambavyo vitafanya watu waendelee kupata burudani iliyokamilika kati ya wachezaji na sisi wachambuzi. Kwa hiyo waga wakati mwingine tunasoma, lakini vile kwenda kupitia kwenye vitabu na kwenda viwanjani kwenda kushuhudia baadhi ya mechi zikiwa zinaendelea hizi za mtaani huko.
Tuanzie kufungua jarida letu la mahojiano hivi sasa, na kumepita thank you nyingi, asante kutoka vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Turejee katika klabu ya Simba. Kwa nini Simba ameamua kufanya maamuzi magumu? Kuna baadhi ya wachezaji tumeona wakipewa mkono wa kwaheri. Kwa nini? Kama mchambuzi unaweza kutupitisha hapo.
Kwanza lazima uangalie kwamba unapoizungumzia Simba unazungumzia Simba ambayo imekuwa imepata mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Utakuwa ni shahidi, hatuwezi kuacha kuzungumza kuingia mara 5 kwenye robo finali ya michuano ya Afrika kwa maana kwenye klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, lakini pia alipata nafasi ya kuchukua ubingwa back to back mara 4 mfululizo, sio kitu kidogo. Na ukiangalia timu ile ambayo ilikuwa imepata mafanikio kwa sehemu kubwa 90% ndio timu mpaka leo bado ipo, na ukiangalia ni muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi ambacho umekaa nacho kwa muda mrefu, kuna wachezaji wengine nafika hatua wanakuwa wanafikia kwenye uwezo wao wa mwisho, sasa kwenye climax point. Yaani mtu anafika kwenye eneo ambalo hawezi kuongeza kitu kingine kipya, lakini mwisho wa siku timu lazima iweze kuendelea kupata mafanikio. Kwa hiyo wanaanza kufanya lishafo ili pengine kwenda kutafuta kikosi ambacho kitakwenda kulisha makali ambayo katika misimu miwili mitatu hii yamekwenda kupotea. Huu msimu wa pili Simba anapoteza ubingwa dhidi ya mpinzani wake Yanga. Kwa hiyo ukiwa unapoteza ubingwa, maana yake kuna sehemu hapajakaa sawa. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unafanya mabadiliko. Lakini kitu kingine, kwa wachezaji ambao walikuwa wamekaa kwa muda mrefu kwa klabu ya Simba, kwa lazima wafike hatua waweze kuwalishafu, waweze kuondoa ili wengine waweze kuja kuingia na kuenda kutengeneza ushindani ambao utaifanya Simba iweze kurudisha kwenye makali yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika mwisho wa msimu ni lazima usajili uweze kufanyika, lakini usajili mwaka huu umekuwa ni mkubwa kwa sababu wanatamani kutengeneza timu ambayo itakwenda kurudisha Simba ile ambayo watu wengi walikuwa wanaizungumzia, Simba ambayo ilikuwa inafanya makubwa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi kwangu ni kama ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kuwafanya sasa waweze kwenda kuwa na timu imara. Kubwa tu ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanakwenda kuwaondoa na wale ambao wanakwenda kuingia, hawa wanaoingia ni lazima waweze kwenda kumiti zile standard au malengo Ya wanasimba pamoja na malengo ya viongozi ili kwenda kule ambako walikuwa wanatarajia, kwa sababu sasa hizi ukiangalia Simba unapozungumzia kwenye klabu bingwa barani Afrika huwezi kuzungumzia hatua ya awali, huwezi kuzungumzia kwenye mtoano, huwezi kuzungumzia kwenye makundi, huwezi kuzungumzia robo finali. Sababu maeneo yote watu wameshayapata, wanayafahamu. Kiu ya mashabiki inaweza kuona Simba inakwenda hatua moja mbele au mbili, kwa maana ya nusu finali na finali. Kwa hiyo yule ambaye anakwenda kusajiliwa lazima awe na uwezo wa kwenda kuvaa hayo majukumu ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuivusha Simba kutoka kwenye hatua ya robo finali ambao leo wanaagwa waliweza kuifikisha, ili wao wakaipandishe kwenda kwenye nusu au finali kabisa.
Faida kubwa wanaoipata hivi sasa klabu ya Simba ni kusalia kwa Robertinho Oliveira, ni kusalia kwa Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Onane. Hawa ni makocha ambao wana CV tofauti tofauti. Pengine unaweza ukatueleza ni kwa namna gani kikosi cha Simba kutokana na proposal ama kutokana na kile ambacho kimeandikwa na walimu hawa kinakwenda kuimarisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Nafikiri katika kitu ambacho mimi binafsi kimenifurahisha ni kuweza kuona kwamba Samuel Robertinho ambaye aliingia katikati ya msimu. Kwa hiyo unajua ukiingia katikati ya msimu unakwenda kukutana na kundi ambalo wewe hukulitrain, kundi ambalo wewe yaani hukuliandaa. Kwa hiyo inabidi utengeneze mbinu zako kuendana na watu ambao wakati mwingine hawakuwa sahihi kwako. Lakini bado aliweza kufanikiwa pamoja na Mgunda kuifanya Simba ifikie hapa ilikofikia. Kwa hiyo mwisho wa msimu Simba kwa nafasi ya pili, kwa hiyo leo ana nafasi ya kuweza kwenda kuangalia yale malengo aliyonayo, mbinu zake ambazo yuko nazo na ambacho anakihitaji ni watu gani ambao atakwenda kuwahitaji ili kwenda kumfanyia kazi. Kwa hiyo baada ya msimu huu kupita, maana yake atakuwa ana excuse, kwa maana ya kwamba ni msimu ambao anakwenda kuanza fresh, anakwenda kwa pre-season mwenyewe akijua kwamba nani anamhitaji katika maeneo gani. Kwa hiyo atakwenda kuchukua watu ambao watakuja kumuongezea kitu akija kuchanganya na hao waliopo. Ukiangalia hata Mwalimu Mgunda alifanya kazi kubwa sana kipindi kama machua timu, lakini kuna baadhi ya maeneo yalikuwa na mapungufu, una namna kuweza kufanya sababu watu ambao unao ndo hao. Kwa hiyo nafikiri katika dirisha hili ambacho atakifanya kikubwa ni kwenda kutoa proposal yao kwa viongozi katika maeneo ambayo wameona wao pengine yana changamoto, kwenda kuiongezea nguvu, lakini kwenda kutengeneza uwiano wa namba kati ya hawa ambao wanaokuja na hao waliopo, ili kupata timu ambayo itakuwa kwenda kutoa ushindani, kwa sababu wakati mwingine Simba alikuwa anaathirika kwa kuwa na kikosi finyu. Kitu ambacho kilikuwa kinaanza ndio kilikuwa kina makali compare ambao wako bench. Kulikuwa kuna hamna uwiano wa namba kati ya ambao wanaanza na ambao wako bench. Kwa hiyo lazima aende kugroom kundi moja ambalo itakuwa kwenda kutengeneza uwiano wa namba kati ya wale ambao wanaanza first 11 na wale ambao wako nje, ili uweze kuwa na nguvu kubwa ya ushindani, kwa sababu ukiangalia unaingia una NBC Premier League, unaingia una Azam Sports Federation, unaingia una kombe la klabu bingwa na wakati mwingine una kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kuna michuano karibia minne ambayo wanakwenda kushiriki. Kwa hiyo lazima uwe na kundi ambalo itakuwa nakupa wigo mpana na mwalimu kumpa uwezo wa kuweza kuchagua nani aende kuanza kulingana na opponent ambaye anakwenda kukutana naye katika mechi husika.
Tukitazama zimebaki siku chache ama zimesalia siku chache Simba Sports Club kuelekea katika maandalizi mapya ya msimu unaofuata. Na tumeona juzi tu wametoa posters kwamba wanaelekea Istanbul, Uturuki. Tunataka tufahamu maandalizi haya ambayo yanafanywa nje ya mipaka ya Tanzania. Msimu uliopita walifanya nje na msimu huu wanakwenda tena nje. Msimu uliopita wamekosa yote. Tueleze siri ni nini hasa Simba wanawafanya waweze kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya bara la Afrika, ni Ulaya ile Uturuki tunayozungumzia.
Nafikiri jambo la kwanza watu lazima waelewe kwamba si kwamba pengine timu zinapenda kutoka nje, pengine kama labda ni fashion, hapana. Kikubwa cha kwanza lazima uangalie sehemu ambayo patakwenda kuwa complete, kwa maana zile facilities za training yani iweze complete. Je, hapa Tanzania katika ardhi yetu tuna maeneo mangapi ambayo unaweza kwenda ukayatumia ambayo yako full equipped na vifaa ambavyo vinatakiwa katika maandalizi ya mwanzo wa msimu? Utagundua maeneo mengi hayajakamilika. Utakuta kuna kitu unakipata kingine hujakipata. Kwa hiyo lazima utafute eneo ambalo utakwenda kupata kila kitu ambacho unakihitaji, jambo la kwanza. Kwa hiyo na wewe ukiangalia wenzetu Uturuki ni miongoni mwa nchi ambayo inasifika kuwa na maeneo bora ya kufanyia training za mwanzo wa msimu. Ndio maana ifanyika kule.
Na fainali ya Champions League imepigwa hapo msimu huu.
Ukiangalia timu nyingi hata kutoka barani Ulaya wakati huo wa maandalizi ya msimu zinakimbilia Uturuki na Asia, kwa sababu ni maeneo ambayo wana vifaa, wana viwanja vizuri, lakini pia na maeneo yao yana utulivu ambao unaweza kupeleka katika mazingira ambayo yakakufanya uweze kujiandaa vyema. Lakini pia hata hali ya hewa sio tofauti sana na hali ya hewa ya kwetu Tanzania. Unaona, kwa hiyo unakwenda kwenye eneo ambalo utofauti sio mkubwa, lakini kubwa ni vifaa na utulivu, lakini pia kwenda kubadilisha hata mentality. Ukiangalia sababu sehemu kubwa wachezaji wa Simba ni wale wale. Kwa hiyo unapokwenda kuwatoa kwenda sehemu nyingine, wanakwenda kurefresh na kwenda kutengeneza Utulivu na uwezo mkubwa wa kupokea vitu vipya. Kwa hiyo mimi nafikiri binafsi ni kitu kizuri kikubwa tu wanapokwenda kule, wale ambao wanakwenda lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kutendea haki, kwa sababu hizo ni gharama kubwa ambazo klabu inaingia na inaingia gharama hizo wakijua kwamba hawa ambao wanawapeleka watakuwa na nafasi ya kuweza kwenda kuwania na kuchukua mataji ambayo Simba ameweza kuyapoteza. Kwa hiyo binafsi nafikiri tuweze kuwapongeza, lakini kingine ni indicator nzuri kuonyesha kwamba timu zetu zimeanza kukua kiuchumi, sio kitu kidogo kutoka Tanzania kwenda Uturuki au kwenda Tunisia sehemu nyingine, ni gharama kubwa. Kwa hiyo mpaka vilabu vinaamua, management inaamua kuweza kupropose kwenda, maana yake wana hiyo muscles ya kipesa ya kuweza kupeleka timu, lakini pia hata wachezaji waone kwamba hii sio timu ndogo. Unapokwenda timu ambayo inaweza kwenda maeneo yote kujiandaa kwa ajili ya msimu unaoanza na kwenda kupata mafanikio ambayo wanasimba wengi walikuwa wanatarajia.
Tunaweza kusema ni ishara ya taa nyekundu ya hatari kwa wale wote ambao wanaitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona msimu uliopita umesema hakukuwa na ushindani wa namba, anayecheza ni bora zaidi kuliko alikuwa benchi. Simba sasa hivi tumeona juzi wameposti, sijui juzi ni leo, leo wameposti kwamba usajili tayari, hivi sasa tunaenda kutambulisha wachezaji wetu wale ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba, kina Pape, wakina Kibu, wakina Chama, wajiandaje kisaikolojia kuelekea msimu unaofuata?
Nafikiri kwanza lazima wahakikishe kwamba kila mmoja aende kuipambania namba, kwa sababu hata Robertinho ambaye haliwakuta sio Robertinho ambaye atakwenda kuanza nao sasa. Aliwakuta alikuwa hana muda mrefu wa kuweza kubadilisha kile ambacho kipo ili asije timu akaipoteza. Lakini sasa hizi ndio muda ambao ana nafasi, ana hizi takriban wiki 5 mpaka 6 za kufanya maandalizi ya msimu. Kwa hiyo hapa maana yake kila mchezaji anakuwa ana nafasi sawa ya kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hakuna ambaye ana namba sasa hizi kompea hawa waliopo na wanaokuja. Kwa hiyo ni wakati ambao kila mmoja aweze kwenda kupambania nafasi. Kwa hiyo sasa hizi ile first 11 ya klabu ya Simba imeisha baada ya msimu kumalizika. Kwa hiyo hapa sasa maana yake kocha hana golikipa mpaka namba 1, hana mtu yoyote. Kwa hiyo wale ambao watakwenda kupambania mazoezini, wale ambao watakwenda kufuata maelekezo ya mwalimu, ile mifumo yake, wale ambao watakwenda kujitoa zaidi mazoezini, ndio watakuwa na nafasi, na nafikiri tutakuwa tuombe Mungu kwenye siku ya Simba Day tutakwenda kuja kitu tofauti, kwa sababu mwalimu anakwenda kuiandaa timu ambayo yeye alikuwa anahitaji, sio timu aliyoikuta. Kwa hiyo binafsi tu ningependa kuambia wachezaji, wakati huu ni wakati ambao kila mmoja lazima kuhakikisha kwamba anakwenda kutuliza akili, na hasa kuzingatia kwamba wana Simba wana shauku kubwa sana. Ukiangalia sasa hizi tumetoka kusikia jezi amekwenda kupasa Sunderland, watu wamekuwa wamehamasika, wanasubiri jezi mpya, mashabiki wanachama wanajitoa kwenye timu, wanaingia viwanjani, kwa hiyo wanatamani kupata feedback iliyo njema kutoka kwa wachezaji. Viongozi wanafanya majukumu yao, unaweza kuona kwa saizi wanasajili vizuri, wanaandaa timu vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni jukumu la wachezaji kuweza kulipa maandalizi ya viongozi, lakini kuweza kulipa fadhila za mashabiki ambao wamekuwa na shauku kuona wa Simba inapata mafanikio.
Neno moja kwa mashabiki wa Dominic Salamba.
Kubwa ni kuambia tu kwamba tupo bado, waendelee kubaki na sisi, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutangaza mchezo wa mpira hizi ambao tuko nao sasa hizi. Ni kipindi ambacho kwa wale ambao wana talent za mpira wa miguu ndio wakati wa kuweza kuwasiliana, lakini pia kuweza kujitoa kwenda kujaribu. Kwa siku zote yule ambaye anakuwa anajaribu ni rahisi kuweza kupata kuliko ambaye anakata tamaa. Kama una kipaji tuweze kuwasiliana, namba zangu zinafahamika, tuweze kuona kama tunaweza tukawasaidia kuweza kuwatafutia connection. Maana tunapenda kuona vijana na wenyewe wakifanikiwa kufikia malengo makubwa kama ambavyo wenzao wameweza kufanikiwa.
Nikushukuru sana Brother Dominic.
Asante sana ndugu yangu.
Bana, huyo alikuwa ni Brother Dominic Salamba. Kwenye Instagram ni Dominic Salamba, hashtag baki na sisi. Unaweza ukamDM kwama una shida ya namna moja ama nyingine. Ahmed Ali amesema, huyu ni meneja habari na kitengo cha mawasiliano pale klabu ya Simba, ya kwamba hata Waturuki wamefurahi klabu ya Simba kwenda pale. Itoshe tu kusema ya kwamba mdharauliwa kwao kwa jirani ana cheo. Naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma kamera. Nikutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunacho. Bye bye.